Watu waamini kwamba devil yupo. Devil? Yupo. Ya kingine watu ambacho watu wakijui, dunia hii huwezi kumiliki fedha nyingi, hujasoma, una elimu bila kumtumia devil. Lazima utumie Freemason. Watu wajue Freemason maana yake ni nini? Kuwa huru kutafuta pesa zako. Maana free maana yake ni huru. Mason ni mjenzi. Mjenzi ni wewe unajenga wapi? Vile vitu Mungu alivyovikataza ukivifanya unapata pesa. Haujanielewa? Mungu akakataza kwamba usizini. Yaani kama mwanamke anaenda kujiuza ni Freemason, lakini yule ambaye ameolewa Yesu Freemason, lakini wote wanafanya tendo hili. Kwa hiyo Diamond anafanya yale Mungu aliyoyakataza ndo anapata hela. Diamond ni Freemason. Yes, yani yule ni Masonic. Yani yule ni Freemason. Na Diamond kafara yake ipo. Sisi tunaona anang'aa, anapendeza, anaweka mapuru. Sisi tunaona Diamond kafaulu, lakini akikwambia njoo ishi maisha yangu unayoyaishi, unaweza ukasema Mwenyezi Mungu nisamee na ukatoka. Yule ana kifua, yule ana roho ngumu. Kwa kuwa ukiingia Freemason una saini moto kabisa. Kwanza Freemason mpaka uingie, inabidi usome Qur'ani uijue, Biblia uijue, ili ufanye unachokijua. Kama uijui unakwambia no kuingia. Kwa hiyo Diamond Qur'ani yote imelala na anafanya anachokijua. Yule kuna sharti anayolifanya. Ndio maana anasemaje, mali zangu ni za nani? Za mama yake. Sitaki kuongea mengi. Yule ni Freemason. Haiwezekani mtu kwenye show anaweka masanamu. Nataka uniambie, ni ushai kuona mashehe wanaweka masanamu? Yule si Muislamu. Kwa kifupi kaweka masanamu ya devo kabisa, yameachama, anaonyesha zile ishara. Kwa hiyo mtu yoyote atataka kumuiga Diamond Platnumz, inabidi autafute moto. Yule laanatullah kabisa. Yule Diamond hela zake ni za Kifrimason.
Labda tumevijuaje hivyo vitu?
Mimi nimesoma na nishai kutest kufanya hivyo vitu. Hey, kwa kifupi narudia ni tena.
Inawezekana au kutaka hela.
Awela, narudieni tena. Ukimwona mtu hana elimu, hajasoma, kapata hela ghafla bubwi, shetani anahusika. Shetani anahusika. Kwa hiyo ndio, kwa hiyo Diamond watu waelewe kabisa ishara ya juzi Tarime kuweka masanamu ya picha. Na hapa kati katuonesha ishara kavaa nguo za kike, ashai kuvaa mpaka vikuku. Kwa hiyo ile ni ishara ya mwisho kwamba Diamond tayari ni Freemason.
Lakini ukiangalia kwa yale anayofanya yeye kama kioo cha jamii, lazima watu wanapenda kuwa kama yeye wengi sana. Hawezi kuwapoteza watu, labda pengine kuiga uvaaji wake, lakini kuiga mambo anayoyavaa, vaa vicheni vyenye nembo za ajabu ajabu.
Diamond masharti sio yake kusema eti ni mimi najiamlia. Tuangalie nyimbo kama za Diamond anazoziimba, ajitungii yeye, anatungiwa na mafrimason wewe wenyewe. Mfano kama hii nyimbo ya Jibebebe, unajua maana yake pale, wale umemtukana Mungu. Ile mara anavyosema ngoja jiseti, maana yake ngoja nijiweke sawa. Si walisusa na kula. Ina maana kipindi kile mimi sina hela, wanawake walikuwa wananipa lala. Ile Mungu kasemaje mwanamke katendo la ndoa wakae kawaida. Kwa hiyo Diamond anakuambiaje? Si walisusa na kula, fanya wainama kisha rotate. Kwa hiyo mwanamke ukija kwangu usitaki uso, zunguka tuwakunjishe na sura. Mwanamke akiwa kinyume kule, naumia baby. Kwa hiyo hataki kule Mungu alikutaka, anaenda kule. Watu wameshanielewa. Kwa hiyo maana Diamond zile nyimbo anatungiwa na mafrimasoni. Ndio maana anakuambia basi jibebe bebe. Asa jibe. Wanajua maana yake? Anaanza kuwaita wale wanawake mnaopenda hela za Mungu, sina shida na nyinyi. Ila mnaopenda tuwafanye kule Mungu alikokataza, njooni kule. Ndio anaanza asa njoo, njoo alaike tu, si tuko tayari tupe hela utufanye kule. Ndio maana yake ile nyimbo. Ndio Mbosso pale anakuja na anasemaje? Fatuma we kishtobe mwita Aisha miyuno aso wewe nitie lile li Aisha. Kwa hiyo ile nyimbo ni laanatullah. Kwa hiyo zile nyimbo Diamond anatungiwa na mafrimaso. Kwa hiyo unapoimba ile nyimbo auko na uko unamtukana Allah
Kwa hiyo ndio vinamfanya awe na mvuto labda.
Sio mvuto. Diamond hana mvuto. Diamond hana mvuto. Diamond ana vitu vya kiibilisi tupu, ukiangalia kuanzia macheni, mieleni, kila kitu. Yaani anaonekana kabisa yule tayari.
Kwani Harmonize havai mcheni?
Harmonize naye anavaa, lakini sisi leo tunamuongelea Diamond. Kwa hiyo nataka niwaambieni wa Tanzania, Diamond sikizeni nyimbo zake, mfurahie, lakini msitaki kumuiga anapitia wapi. Yule Diamond ni free Mason, Masonic kabisa, yani anaonyesha Sile show ya juzi ya Tarime.
nguvu zinamsukuma.
Hiyo imeonyesha kabisa kwamba ni free Mason, ndio maana Diamond
angeweza kuweka hata vitu vingine tofauti na vile.
Sasa vitu vingine atavitoa wapi? Ndio maana Diamond hawezi kuoa.
Anaenda kwa maelekezo.
Sio yeye, sio amri yake. Hayo ni maelekezo.
Diamond tukiangalia vitu vyote kashamaliza, kashavaa vikuku. Suko amenielewa hapo? Diamond tayari anavaa kike kike, anafanya hivi. Suko ameelewa?
Akikubali sketi.
Ile neno Simba sio kajiita yeye. Ukiingia Freemason inabidi ujiite jina tofauti na Mungu ambaye alitaka. Mungu alisemaje? Binadamu yoyote sio kajifananisha na mnyama, kwa kuwa wanyama wako chini yetu. Kwa hiyo unavyojiita Simba, ina maana unamgeuza Mungu, mimi siko chini. Mnyama ndio yuko juu. Kwa hiyo ile jina Simba, Simba sio eti kajiita yeye, ile ni jina cheo. Yeye ni mwenyekiti wa Mafreemason East Africa, Diamond Platnumz. Alafu watu wanachukua eti mimi naongea ukweli. Kwa hiyo lile jina Simba hajajiita yeye. Kaitwa kapachikwa. Wewe ni mwenyekiti wa Mafreemason East Africa, ndo anakuja kamilioni.
Yaani ana hela nyingi, kama wakisema wamchukie sana anaweza akafilisika yule.
Diamond hawezi kufilisika. Yule Diamond ni bilionia, ni tajiri, ni trilionia. Ile hela za Mungu ni milioni 10 za Mungu alizompa. Ila za Devo sio chini ya bilioni 300 hela zake mkwanja.
Lakini Baba Albert, wanasemaga kwamba mtu ukiwa Freemason uruhusi kuoa. Mbona sasa Diamond kaoa?
Diamond hajaoa. Hii ndanganya ni macho. Ushai kuona malaya anaenda kujiuza usiku, mchana anavaa nguo vizuri, watu sio malaya. Ndio mfano anaoa ili watu wasimgundue. Lakini juzi imemlazimu aweke nyimbo zao. Mfano kama mimi napiga show, nyuma kuna Pepsi, maana yake natangaza nini? Pepsi. Kuna Coca-Cola natangaza nini? Na maana yeye pale anatangaza jameni, yeye njooni kwa Devo. Yule anaojiita Chief Goodluck, yule muongo anatafuta hela. Yule sio Freemason chief na hana chochote yule. Yule anatu jicho la tatu muongo. Mondi ndo Freemason mkubwa Tanzania.
Hela alizonazo zote zile majumba yule Chief Goodluck wanasema ana hela.
Goodluck hana hela. Ana visenti, yule anatafuta tu umaarufu, lakini Mondi yule ndiye Freemason mkubwa. Suko umeelewa? Nyinyi angalieni nyimbo zote za Diamond Platnumz. Mfano kama ile nyimbo ya Tetema. Ile Tetema kama vile Generate. Angalia pale. Rayvanny pale kapiga kipande, yeye kaja kwenye matusi kwamba anamtukana nani? Kama vile Generate, kama mwizi kakopega ngeta. Tetema brrr. Unajua maana yake hiyo? Hiyo maana yake kwamba anapingana na nani? Na Mungu. Katoto kamenoga nikapatie ndizi za Bukoba, ndizi za Bukoba ni mkonge. Kakitoka kuchuma mboga nikapandishe bodaboda, ni mwanamke akamate huku akamate huku. Zile mambo ya kimungu yataki. Anatushawishi sisi kwamba msiende kimungu, mtapata, mkienda kimungu hamtafanikiwa. Diamond akisema aimbe nyimbo za Mungu, Alikiba anashushwa. Ila yeye inabidi aimbe kishetani kishetani.
Sasa watawezana kweli na Zuchu ambapo Zuchu yeye ni mtoto wa dini?
Ah, yule ni mtoto wa dini, ndio maana sasa hivi kashtuka. Na asingemwangalia Zuchu, tolewa kafara yule. Mondi yani yeye anachokifanya, akikuona una nyota basi anakupeleka kwake, akikushika tu biashara imeisha. Lazima abebe nyota yako. Ndio naangalia wasanii wote wamemkataa wakina Shetta. Tukiangalia wote ambao ameimba nao, wote ukiimba naye tu lazima ushuke. Yaani wewe ukishaimba na Mondi tu biashara imeisha. Wewe tu tuanze kutafuta. Aisha, kuna kipindi marehemu Ngurumo alisema namkubali Diamond, Mondi kampa gari, kakaa wiki ngapi? Kachenji. Kwa hiyo Diamond yeye yule ni mtu ambao ni shida. Tunampenda lakini ni shida ile.
Kwa hiyo msanii ambaye anashirikiana na Diamond hawezi kusonga mbele.
Utasongaje mbele?
Mbona Harmonize kasonga mbele?
Harmonize yule ashukuru Mungu kwao huko, kaswali katoa swadaka, ndio maana anasonga mbele kivyake. Lakini Mondi ukiimba naye biashara imeisha. Wewe angalia mpaka Omarion, Omarion msanii wa Marekani. Baby sorry, twanga ngojera, Easter Easter tunatwanga kisera. Angalia kuimba na Diamond, piu, kashuka chini. Mpaka Rick Ross alikuwa linawika. Kumbuka hiyo nyimbo ya Rick Ross naimba I'm not a star. Wamekaa motherfucker man ha. Hi, hi. Lilikuwa linaimba na Lil Wayne. Alivyoimba na Mondi ile waka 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 waka, Rick Ross kaisha. Diamond kachukua nyota.
Kwa hiyo ndio mpaka sasa hivi tumsikie.
Nakwambia mpaka leo amemsikia Diamond kaenda kumtafuta nani huyu msanii Lil Wayne. Nicki Minaj aimbe naye, wakamwambia huyu sio mtu mzuri. Japo sisi na sisi ni mamasoni, lakini huyu mtu kashindikana. Aimbi naye. Mondi ni shida.
Mbona kaimba na yule Nigeria na bado anawika sasa hivi?
Nani Mnigeria anaowika? Davido namuona. Ile nyimbo ya Ngololo, Ngololo aliimba remix. Alivyoimba na Davido tu, Davido kabaki na hela kwa kwanza kulia, lakini Davido naye katoka kwenye game. Diamond yeye, wewe jiulize Diamond anaimba nini? Kanyaga kanyaga, hoya kanya kuda dadeke anaimba nini? Sio tu yeah. Si Diamond yeye, yani power aliyopewa na Masonic ile ni shida. Ndio maana Kafara yake haionekani ni ipi, haijulikani, lakini chini ya kapeti